Dunia ni kweli ni Mungu ndiye anaye control kila kitu, lakini a control direct, yeye ana control kwa kupitia sisi. Sasa mifumo kama haiko vizuri, anarekebisha kwa kupitia sisi. Kwa kiufupi, Mungu anategemea mabadiliko yoyote ambayo tunategemea kuyaona au kuyapata, iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye nyanja mbalimbali. Sio yeye aje kufanya, ni yeye anafanya kwa sababu asili yake ipo ndani yetu. Na ndio maana ukisoma vizuri katika Ezekieli, amen, anasema mimi nikawa natafuta nani? Mtu ili kusudi ajenge nini? Atakayejenga nini? Boma. Maanake Mungu he is watching, anaangalia ni nani, ni nani. Ninaona ni kweli mfumo kwenye eneo la uongozi lina shida, lakini ni nani ambaye ni wa kwangu, ambaye amekubali kuibeba asili yangu, ambaye ataenda kutengeneza nini? Mifumo. Imagine leo Wakristo hawataki hata kujihusisha kwenye siasa, lakini wanataka kwenye siasa wapate viongozi bora, pasipo kujua yeye akisimama akasema niko tayari kusimama katika nyanja nini ya uongozi, maanake Mungu atamwangalia yeye ili atengeneze mahali palipobomoka kwenye siasa. Ni nani ambaye ni Mkristo ambaye anasema kuna shida katika eneo la uchumi? Sio hicho kitu. Laiti kama watu tungefanya 1 2 3 ikawa hivi na hivi na hivi, lakini hakuna Mkristo ambaye anajibidisha kufuata sheria na mfumo ili kusudi Mungu aanze kudhihirika kutengeneza palipobomoka. Kwa mabadiliko yoyote Mungu anategemea yaanzie kwako wewe. Yaani wewe sema mimi ndio mabadiliko yenyewe.
Mimi Ndio mabadiliko.
Kama unasubiria Mungu alete mabadiliko, unachelewa. Na hilo ndo kosa la watu wengi wa Mungu. Wanamsubiria Mungu aje alete nini? Mabadiliko. Wakati Mungu anasubiria wao wakubali kuanza kuleta nini? Mabadiliko. Sijui unaelewa mtu wa Mungu.